Makamu mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo Mheshimiwa Othman Masoud Othman amewataka wananchi kurejeshewa kauli na haki ya kuchagua viongozi wanaowataka katika chaguzi. Ameyasema hayo huko Chake Chake mkoa wa Kusini Pemba alipohutubia mkutano wa hadhara wa chama chake akiwa katika mfululizo wa mikutano ya kisiasa Unguja na Pemba. Amesema kwamba ili kupata viongozi wanaoweza kuleta maendeleo nchini ni vyema kuwapa nafasi wananchi ya kuchagua viongozi wanaowataka na kuweza kuleta maendeleo ndani ya nchi.
Tuwarejeshee wananchi kauli yao, haki yao ya kusema huyu tunamtaka, huyu hatumtaki. Tuwarejeshee wananchi haki yao ya kuchagua. Sio leo unamzuia mwananchi asiseme, asitekeleze, asifaidi haki yake ya kumchagua kiongozi anayetaka. Huo ni wizi, huo ni ujambazi wa hali ya juu kabisa, na kiongozi wa namna hii hawezi kuipeleka nchi yetu mbele. ACT Wazalendo inachosema chini ya Zanzibar mpya tunayoijenga, hatujali kama mwananchi leo katuchagua, katupima, baada ya miaka 5 anasema hatufai, lazima tuilinde haki hiyo ya kutuambia hatufai, kwa sababu hiyo ni haki yake. Hii ya kuiba halafu ukatengeneza mazingira uendelee kuiba, hii itakuwa mwisho chini ya Zanzibar mpya. Tumefahamiana? Lakini kikubwa zaidi tunasema kwamba lazima mwananchi ina wenyewe, na wenyewe ni Wazanzibari. Hii ni nchi tumeingia tu kwenye muungano, na muungano ni makubaliano. Hata muungano huu tulionao, pamoja na ghilba zote zilizofanyika kuingizwa kwenye muungano, tumeingizwa, lakini bado kuna makubaliano. Makubaliano haya shida yake ni kwamba yamevunjwa kwa sababu wenzetu, sababu ya kuvunja ni kwa sababu hiyo ghilba iliyofikia mpaka tukaingizwa kwenye muungano, madhumuni tokea awali, tokea ilipopandikizwa mbegu, tokea mimba ya muungano ilipotungwa, ilikuwa msingi wake ni katika ghilba, ilikuwa msingi wake ni katika kuidhibiti Zanzibar. Tunayasema haya kwa sababu tuna ushahidi wa kutosha, tuna maandiko ya kutosha, tena kutoka kwa hao waliofanya ghilba hizi.
Naye mjumbe wa kamati kuu wa chama cha ACT Wazalendo ndugu Ismaili Jussa amewaeleza wananchi wa Chake Chake ya kwamba kiwanja cha Makonyo ameshapatikana mtu wa kupewa.
Watu wa Chake Chake nataka niwaambie, si mnajua kama mna kiwanda cha makonyo hapa Chake Chake? Si mnajua hivyo? Kiwanda kile miaka nenda miaka rudi kipo, ni mali ya wananchi wa Zanzibar kupitia serikali. Kwa taarifa yenu, tayari kishatafutiwa mtu wa kupewa. Mpo? Tayari kishatafutiwa mtu wa kupewa. Mfanyabiashara au kampuni ile ile ambayo hupewa karafuu zenu ndiyo leo inataka kupewa kiwanda cha makonyo.
Nikiripoti mimi ni Zuhura Salum, Zinjibar Online TV, fahari ya Zanzibar.